Wa Mafinga mjini anaitwa Cosato Chumi. Tunaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu ambayo yanahusiana na maendeleo kwa ujumla, uchumi pia katika jimbo ambalo yeye analiongoza lipoje, pamoja na changamoto zake. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Twende tuungane naye, tuzungumze naye, alafu tutakuja.
Kwanza niseme kwamba kuna mambo yamefanyika lakini sio ya kiwango cha kufanya nivimbe, kwa sababu mimi kama Cosato Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini, yako niliyofanya kwa jitihada zangu kama mbunge, lakini yako mengi tu ambayo tumefanya kwa ushirikiano mimi na wenzangu katika halmashauri ya mji wa Mafinga, lakini pia yako ambayo tumefanya kwa ushirikiano na wahisani na marafiki. Kwa hiyo kibinadamu siwezi kuvimba, lakini sana sana namshukuru Mungu. Na sasa hayo ni yepi? Mimi nilipoingia nilipenda sana kutizama sekta ya afya, kwa sababu nilikuta pale kuna wodi ya wazazi wanalala chini mama zao. Kwa hiyo nikatafuta marafiki wakanisaidia vifaa mbalimbali vya tiba, medical equipment, ikiwemo vitanda, ikiwemo mashine ya ultrasound. Hospitali yetu ya Mafinga haikuwahi kuwa na mashine ya ultrasound, yani toka imeanzishwa. Kwa hiyo lile wodi ambalo wakina mama walikuwa wanalala chini si haba, wakawa sasa wanalala vitandani. Lakini pia hata kwenye zahanati za halmashauri ya mji wa Mafinga huko Lungemba, Itimbo, Isalavanu, Kitelewasi, Bumilayinga, nako nikapeleka vitanda, vikiwemo vitanda vya kawaida na vile wanaita delivery bed, yani vitanda ambavyo mama anakitumia wakati anajifungua. Lakini pia niligundua kwamba hospitali hii ni ya ngazi ya wilaya. Wakati mwingine mtu anaweza kuhitajika kupelekwa rufaa Iringa au Muhimbili au Mbeya. Kwa hiyo wahisani wangu niliwaelewesha umuhimu, wakatusaidia, wakatupa pia gari ambulance ya kisasa kabisa ambayo iko full equipped, kuna gesi, kuna namna, yani mgonjwa akikaa ni kama tu yuko wodini. Lakini kama vile haitoshi, serikali na yenyewe nikajenga hoja kwamba hospitali ya Mafinga inahudumia zaidi ya watu wa Mafinga, inahudumia halmashauri ya Mufindi, inahudumia watu kutoka Mbarali, watu kutoka Madibila, kuna watu kutoka Mlimba. Kwa kutokana na huu msongamano, ambulance moja haitoshi. Nashukuru sana serikali wakatupa pia ambulance nyingine, na hivi karibuni wakatupa ambulance tena nyingine. Kwa hiyo ninapozungumza sasa, hospitali ya Mafinga toka mimi nimeingia imekuwa na ambulance hizi tatu. Kwa hiyo ni katika huduma ya afya. Lakini pia nikajenga hoja serikalini wakati wameanza utaratibu wa kujenga vituo vya afya kwamba tuimarishe kituo cha afya cha Ihongole ili tupunguze msongamano kwenye hospitali ya Mafinga. Mimi wakati naingia, kwa mfano, mimi napenda kuongea kwa takwimu. Kina mama wajawazito kwa mwezi waliokuwa wanajifungulia katika hospitali ya Mafinga walikuwa kati ya 150 mpaka 200. Lakini ninapozungumza sasa hivi ni kina mama kati ya 600 mpaka 650 kwa mwezi. Hii yote ni kwa nini? Kwa sababu huduma zimeboreshwa, kuna changamoto zake, lakini inawafanya watu waje mahali ambako kuna uhakika wa huduma. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa haya, lakini pia ninao kila sababu ya kuipongeza serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa mfano nianze katika afya. Changamoto ya kwanza tulikuwa kama nilivyosema, hospitali inahudumia watu wengi. Theater tulionao ni ya siku nyingi, kwa maana ya chumba cha upasuaji toka hospitali inaanzishwa. Kwa hiyo kama sehemu ya kukabiliana na hiyo changamoto, nitafuta wahisani ambao ni ubalozi wa Japani, wakatusaidia pale, tumejenga jengo la kisasa la upasuaji ambalo sasa tumeisii serikali tusaidie vifaa ili lianze kufanya kazi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza, namna ya kukabiliana nayo, ziko ambazo najenga hoja katika serikali, ziko ambazo natafuta marafiki na wahisani, ziko ambazo tunashirikiana na wananchi katika kukabiliana nazo. Lakini changamoto kubwa ambayo tunaendelea nayo mpaka sasa hali ya miundombinu katika mji wa Mafinga, kwa maana ya barabara, kwa kweli sio nzuri sana. Tumeweza kuunganisha kata kwa kata, vijiji kwa vijiji, lakini bado pale katikati mjini ambako ndio kitovu cha shughuli za uchumi, kwa kweli hali bado hairidhishi. Lakini katika swala la umeme, mimi jimbo langu ni la mjini, lakini tuna vijiji 11. Vijiji vyote 11 vimepata umeme chini ya utaratibu wa REA awamu ya tatu, pamoja na kuwa unajua vijiji vya Mafinga unaita ni vijiji au tuseme wilaya ya Mufindi, lakini kimsingi ni miji midogo.
Kwa sababu ya hali ya uchumi wa mazao ya misitu. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kijiji lakini ni mji mdogo kutokana na shughuli za mazao, yani uchumi ule. Kwa hiyo nimeendelea kuielewesha serikali kwamba pamoja na umeme wa REA kufika kila kijiji, lakini ile coverage labda imeguswa nusu ya kijiji au theluthi ya kijiji. Kwa hiyo serikali watusaidie kuhakikisha kwamba wanaleta matransformer ambayo yana nguvu kuweza kuhakikisha kwamba umeme unapatikana wa kutosha ili shughuli za uzalishaji mali ziweze kuongezeka. Yaani na hapa ninapozungumza, kwa mfano kijiji cha Isalavanu kilikuwa hakijaingia kwenye mpango. Hivi ninapozungumza watu wa TANESCO wako kule tayari wameshaleta nguzo, zimeshasimikwa. Tulikuwa kwenye mjadala na wananchi kwa sababu wakati huu ni wa kilimo kwamba kuna sehemu nguzo zitapita ambako kuna mashamba ya watu. Kwa hiyo tukubaliane wananchi, je, mko tayari sasa maeneo haya ambayo ni mashamba kuna mahindi nguzo ziweze kupita? Hatutaki kuwafanya kwa kuwalazimisha. Kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Isalavanu alikuwa anakaa na wananchi ili waridhie wao, maana mwisho wa siku wasije wakailaumu serikali kwamba mmeleta umeme lakini mmepitia kwenye mahindi yetu. Kwa hiyo tayari hilo liko kwenye pipe na serikali inafanyia kazi. Baada tu ya kuchaguliwa niliona kuna kila sababu ya kurudi kwa wananchi hata kabla ya kuapishwa, kuwashukuru kutokana na imani walioijenga kwangu. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni mikutano ya kushukuru, na jimbo langu mimi lina kata 9. Kwa jiografia yake sio ngumu sana kusema ule ukweli. Kwa hiyo unaweza ukatoka kijiji kimoja mpaka kingine ndani ya muda mfupi. Na kwa kweli ilikuwa ni jambo la kuwashukuru kwa kunichagua. Mikutano haikuwa mirefu na ndio maana niliweza kufanikisha ndani ya siku 2. Kila ninapokuwa jimboni, kwa mfano sisi wakati huu ni wa kilimo. Kwa wakati huu hatupendi kufanya mikutano. Tunapenda kufanya mikutano mara baada ya mwezi wa 7, mara baada ya bunge la bajeti, ambapo katika mkutano tunaongozana na mwenyekiti wa serikali ya kijiji husika au kama ni mtaa, sababu jimbo langu upande ni mjini, upande ni vijiji vichache, na mheshimiwa diwani wa kata husika, lakini mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, naongozana na viongozi wa kata husika wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia naongozana na wataalamu wa ngazi ya kata, afisa mtendaji wa kata, bibi maendeleo, mratibu wa elimu, kama kuna afisa kilimo. Ninapozungumza na wananchi nawapa uhuru wa wao kuuliza maswali, tunasema kwa Kiswahili tani yao, yani kadri wanavyotaka, na mimi wajibu wangu kufafanua, na yale ambayo labda sina majibu ya moja kwa moja yanahitaji majibu ya kitaalamu, na wakaribisha wale wataalamu. Kwa mfano, kuna mahali nilienda, wananchi walikuwa wananiambia, oh bwana, tumeambiwa tuchangishwe kwa ajili ya chakula cha watoto mchana. Tunaona tunachangisha mahindi mengi, maharage mengi. Sasa nikwambia, kwa mnatakaje msichangishe? Mnachangisha chakula nani? Watoto wa Mheshimiwa Rais Magufuli, watoto wa Waziri Mkuu Majaliwa, watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, au watoto wa kwangu mimi? Sitachangisha chakula kwa ajili ya watoto wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaona shida gani kuchangisha ile watoto mchana badala ya kwenda nyumbani mbali kula chakula wale shuleni. Mwingine akasema, oh bwana, chakula chenyewe kikibaki wanakula walimu tu. Lakini nikawaambia wazi wazi kwamba hivi kuna dhambi gani mwalimu kula chakula ambacho wewe umechangisha? Mwalimu anaishi na mtoto wako asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ninawapa ule uhuru wa kuuliza maswali na kutembelea ofisini, na wakati mwingine katibu wangu wakati mimi niko huko anapokea kama ni barua, na simu yangu mimi huwaga iko hewani, ila huwa nawashauri tuma message, kwa sababu ukipiga kama hivi niko kwenye kipindi obvious itakuwa imezima. Kama nilivyosema, shule za kata bado ni changamoto kutokana na watoto wanakaa mbali. Kwa hiyo mimi nilianza na shule ya Isalavanu kwa sababu nilikuta watoto wanaunganisha viti afu wanaweka magodoro. Bweni la kulaza watoto 80 walikuwa na vitanda vitano tu double decker. Kwa hiyo walikuwa wanalala 10 tu. Hawa 70 wote wengine wanalala chini, wengine wanaunganisha viti. Kwa hiyo nikatafuta marafiki wakanisaidia tukatengeneza vitanda 35. Kwa hiyo sasa bweni zima watoto wanalala. Programu ambayo ninaendelea nayo sasa hivi ni kutafuta wahisani kujenga hostel kwa ajili ya shule zingine, kwa sababu pia siwezi tu nikabaki natizama tu Isalavanu, lazima pia nitizame Bumilayinga, nitizame Luganga, nitizame Ihongole, nitizame Mnyigumba, nitizame Kinyanambo. Lakini pale na wenyewe kwa hatua yao niliwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hiyo shida, unajua ukweli ni lazima kuusema. Si vizuri kujifaragua kwamba hali ni nzuri, hapana. Japo hali si mbaya, lakini sio ya kuridhisha. Kwa nini? Watoto wanatembea umbali takribani wa kilomita minimum kilomita 3 kwenda kilomita 3 kurudi. Hiyo ni minimum. Lakini wako wanaotembea kilomita 5 kwenda 5 kurudi. Na ndio maana kwa mfano pale Mnyigumba sekondari iko Lungemba pale Kitelewasi, mtoto atoke Itimbo Ni kilomita zaidi karibu 10 na. Kwa hiyo ndio maana tulihamasishana wananchi, mfuko wa jimbo, halmashauri, tukajenga hostel hiyo walau kupunguza ule mbali. Mimi mwenyewe nimesoma shule za bweni kutoka form 1 hadi form 6. Kwa hiyo bado naamini mtoto akikaa shule kunakuwa na utulivu wa akili, kwa hivyo taaluma inaweza ikakua vizuri. Kweli hiyo ilikuwa ni vita kubwa, na kama kuna vita ambayo mimi binafsi nimepambana nayo na nimekabiliana nayo kwa dhati ya moyo wangu na waziwazi, ilikuwa ni swala la vibali. Kilichokuwa kinafanyika pale, kama nilivyosema, kuna msitu mkubwa wa Sawili ambao ni msitu mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa kuna utaratibu wa watu wenye mashine za kuvuna kuomba kupewa vitalu kwa ajili ya kuvuna. Kwa lugha iliyozoeleka ni kuomba vibali. Kwa hiyo kuna watu walijitengenezea mfumo ambao yeye hana mashine wala yeye sio mvunaji, watu kutoka Tanga, Mwanza, Zanzibar na kadhalika. Mtu mmoja anapewa vibali 50, halafu yeye vile vibali anaenda kuwauzia wale wavunaji. Yaani ni syndicate ilikuwa inatengenezwa kwamba wewe mvunaji automatically unakosa vibali, asiye mvunaji anapata vibali ili kuwe na soko la hivyo vibali. Kwa mimi nilipoingia nilishauri serikali na wakala wa misitu Tanzania TFS kwamba kila msimu unapoanza kuwe na uwazi na ukweli, kwamba mnakaa na wadau mnaeleza kwamba kwa mwaka huu tutavuna labda cubic mita kadhaa, utaratibu wake wa kuomba utakuwa 1 2 3. Na wakaanzisha utaratibu ambao wanakwenda kukagua, je, kweli wewe ni mchanaji wa mbao ama wewe ni mjanja mjanja? Kwa hiyo tunashukuru mambo yanakwenda vizuri, japokuwa bado ujanja ujanja nchi hii hauwezi kumalizika 100%, lakini kumekuwa na udhibiti kiasi kwamba wakati ule kibali kilikuwa kinaweza kuuzwa mpaka milioni 15. Lakini sasa hivi kuna watu mavibali yamewafia, walifanya ujanja ujanja wapate vibali, hakuna mtu anaweza kununua. Na hii ni kutokana na ule uwazi ambao wakala wa misitu kwa kushirikiana na uongozi wa shamba la Sawili wanahakikisha kwamba wale ambao wanastahili kupata vibali wanapata vibali. Migogoro ya ardhi kama ilivyo maeneo mengine na kwetu pia haikosekani kuwepo, lakini tunachoshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Ally Hapi hivi karibuni alikuwa na mikutano kusikiliza kero za wananchi. Siku moja aliitenga maalum kusikiliza kero zinazohusiana na migogoro ya ardhi, na alisikiliza mpaka giza, imebidi taa ziwashwe pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba serikali inachukua hatua katika kukabiliana na migogoro ya ardhi. Na kwa kufanya hivyo, unajua unapokuwa umeweka mkutano wa hadhara kama alivyofanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wataalamu wako pale, wananchi amekuja kulalamika, ana nyaraka zake, mtaalamu anaitwa, bwana toa ufafanuzi, huyu kwa nini limekuwa hivi? Inapunguza kiasi fulani migogoro ya ardhi. Lakini pia hata Mheshimiwa Waziri Lukuvi, ile funguka kwa waziri imesaidia sana kupunguza migogoro, pamoja na kuwa na sisi tungemuomba Mafinga aweze kufika ile funguka kwa waziri. Tumeona ilivyokuwa na tija maeneo mengine mengi, lakini pale mkuu wa mkoa ameshaanza na mara kadhaa wananchi wakija, manake haya wakati mwingine mambo ya ardhi ni mambo ya kisheria. Kwa mimi kama mbunge siwezi kuwa na majibu ambayo ni ya kisheria, na walifaa kwa watu wa ardhi wawapate kuwasikiliza na nipate mrejesho. Uliza Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba ni lini serikali itaruhusu mazao ya misitu kusafirishwa usiku na mchana, kwa sababu mpaka sasa ilivyo, ukisafiri na mbao au mirunda au mazao yote ya misitu au fito, ikifika saa 12 kama uko Nyang'oro, kama uko Iyofi, pale pale itakapokukuta saa 12 unatakiwa usimame. Sasa mimi nasema sheria yenyewe kwanza ni ya mwaka 1959, pamoja na kuwa imekuja baadaye ikiendelea kurekebishwa, lakini original yake yani ni kama ni ya wakoloni. Kuna kitu labda walikuwa wanazuia ili kisafirishwe usiku. Kwa mimi nawaambia katika kuelekea uchumi wa viwanda, serikali iondoe hilo zuio. Kama mtu atataka kusafiri mchana tu bila usiku kwa usalama wa gari lake ni yeye, lakini uwezi ukatoa gari kutoka Mafinga kwenda Mwanza, gari itumie siku 4 siku 5. Kwanza kiuchumi una slow down uchumi. Yaani kama mtu alikuwa anasubiri zile mbao tayari umeshamchelewesha. Lakini uchumi ambao mimi hata waziri wa fedha nilimwambia wakati tunajadili mapendekezo ya mpango wa maendeleo kwamba gari ikitoka Mafinga ikienda Mwanza kwa wiki, ikiruhusiwa kusafiri usiku na mchana, manake kwa wiki inaweza kwenda mara mbili. Ikienda mara mbili, manake huyu mtu mwenye magari tayari ameshajaza mafuta. Ukijaza mafuta tayari umeshapata kama serikali tozo ile ya mafuta, ile fuel levy karibu shilingi 300 na kitu nadhani kwa lita. Sasa kadi mtu akienda na kurudi Atajaza mafuta mengi, serikali itapata fuel levy, ndio fedha zinazoenda kwenye mfuko wa barabara, tutaboresha miundombinu yetu. Lakini pia kiuchumi, yani serikali iko kazini masaa 24 siku 7. Sasa ukitoka Mafinga kwa mfano mpaka Dar es Salaam kuna check point zaidi ya 10, na huko njiani kuna magari ya patrol ya wakala wa misitu yanakagua kama je, wewe mbao ulizobeba kweli zimevunwa kihalali, wanacheki kibali chako. Sasa kwa nini usiwaruhusu watu wasafiri tu muda wote ambao wao wanaweza kusafiri? Na kama utakutana nao njiani unafanya ukaguzi, una check points. Kwa nini wazuie wasafiri tu mchana katika zama hizi? Nashukuru Mheshimiwa Spika pia ametia msisitizo, lakini na waziri ilibidi ainuke kulitolea ufafanuzi na kwamba wako katika hatua za mwisho za kuona kwamba zuio hilo linaondolewa.
Niseme asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Umemtazama hapa mbunge wa Mafinga mjini Cosato Chumi alivyoweza kuzungumzia mambo ambayo ameyafanya katika jimbo lake ambalo yeye analiongoza. Next time tutakuwa na mgeni mwingine, tutakujuza. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.